Naam, karibu tena katika sehemu ya pili ya Mizizi Wikendi, na tunaendelea na taarifa ya makala maalum kuwa Dani Ogutu ni mtunzi wa nyimbo za Injili na msimamizi wa kwaya katika kanisa la mhubiri Gilbert Deya Ministry jijini Nairobi. Licha ya kupoteza uwezo wake wa kuona akiwa na umri wa miaka 13 kufuatia utepetevu wa matibabu, amejikakamua kimasomaso kwani alihitimu na shahada ya muziki. Kwa sasa ni mzalishaji wa muziki. Mwanahabari wetu Nancy Ochido anatupa taswira kamili ya taarifa hii.
Kwa umbali tunavutiwa na sauti ya kinanda anachokiicheza Dan Ogutu. Licha ya kunyimwa uwezo wa kuona, kipaji chake cha kipekee kina uwezo wa kunasa hisia zako na kuyatuliza masikio kutokana na mvuto wa kukicheza kifaa hiki. Ogutu alihitimu na shahada ya muziki katika chuo kikuu cha Daystar. Baadaye alielekea Afrika Kusini na kuendeleza masomo yake mjini Cape Town.
I did general music here in Kenya. Then when I went for a missionary work down at South Africa, I did studio music.
Anasimulia jinsi taswira yake ilivyoanza alipokuwa na umri wa miaka 13. Aliugua na kisha kupelekwa hospitalini ambapo alihudumiwa na muuguzi kurutu ambaye alimhudumia kwa njia isiyofaa. Alitia kemikali mbaya kwenye macho yake, kwani baadaye iligunduliwa kuwa kemikali aina ya iodine.
Chemical for the wounds, bleeding wound. So she applied it in my eye and bandaged it. So specifically, that's what interfered with my eyeball, because the chemical now went deep in and drained off every tissue, drained off everything that I need, and that's the result of my blindness to date.
Ogutu anaelezea kuwa hali yake ilizua hisia tofauti kwenye jamii, lakini haya yote hayakumfanya apoteze mwelekeo. Alijipa moyo na kuangazia tamaa ya makuu maishani mwake.
Down there, when they see a blind man, many questions come. Maybe is it a curse? You know, what could he have done? What could have, you know, the parents could have, what have they could have done? Or rather, what is happening? Was he bewitched? So many questions from the society.
Huku changamoto kubwa aliyokumbana nayo ikiwa ni kutembea, aliamua kujizoesha na mazingira na hata kujithamini. Kwenye kauli yake, Askofu Gilbert Deya alimsifu kama aliye na talanta maalum.
I look for Ogutu because I know he is talented on playing organs, in all kind of organs in the music department. So at the moment, Ogutu is working full-time for us here at Mombasa Road in our new church, and he is a very professional organist player.
Yote 9-10, Ogutu ni mishonari na ameshiriki katika mikutano kadhaa ya Injili kote nchini. Kwenye semi zake za kutia moyo watu wanaoishi na ulemavu, Ogutu anasema kuwa kila mja ana uwezo wa aina yake na kwamba hakuna sababu za kusema kuwa hawezi kufanikiwa maishani. Nancy Ochido, KUTV.